Kwa kweli mimi nimekuwa mdau mkubwa sana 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 wa BAWASA. Mwakilishi wa mkurugenzi, naomba nifikishie salamu kwa Bwana Idi. Mimi namshukuru na kumpongeza sana na management nzima ya BAWASA kwa kazi nzuri wanaotufanyia wilayani kwetu na mkoa mzima wa Manyara. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Kwenye taarifa yenu hapa mmesema faida za mradi ziko tatu. Sasa mimi naomba niwaongezee mbili nyingine au tatu. Ziongeze hapo kwenye faida za mradi. Na ili wala usione aibu kulisema ndugu yangu. Katika huu mradi moja ya sababu nyingine ya faida, ndoa zimeimarika. Hapa kina mama wengine walikuwa wanaaga wanaenda kuchota maji na tujamaa tunavizia njiani. Au unasema uongo jamani? Sasa mama anaanza kupigwa makofi nyumbani, kwa nini umechelewa, umechukua muda mrefu? Sasa hili jambo halipo. Ndoa si zimeimarika jamani? CCM oye! BAWASA oye! Lakini la pili ambalo nataka niongezee, kitendo cha haya maji kupatikana imeokoa muda wa kwenda kutafuta maji, na badala yake muda huo unakwenda kutumika kwenye mambo mengine ya kuzalisha mali, ya kufanya shughuli za kiuchumi. Hii jambo ni la muhimu sana, kwamba wananchi walikuwa wanatumia muda mwingi kutafuta maji badala ya kutafuta mambo ambayo yangewasaidia kwenye shughuli zao za maisha ya kila siku. CCM oye! Lakini pia nitumie nafasi hii niwapongeze sana akina mama wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya UWT, ndio walioibua huu mradi. Na Mheshimiwa Mbunge unisamehe, nimepewa maiki lazima niseme sasa. Naweza nikakunyang'anya baadhi ya maneno lakini nivumilie. Najua wewe unayo maneno mengi sana ya kusema. Mheshimiwa Mbunge ambaye ni mgeni wetu rasmi, UWT walifanya ziara huko. Wakakutana na kero hii ya kina mama, wakakutana na shida hizi za kina mama, wakawalilia. Wakati tuko kwenye halmashauri ya wilaya wakaleta hii kero pale, tukajadili. DC wetu alikuwepo pale akaichukua, akaenda akachakata. Ndio maana leo tunatumia nafasi hii kumpongeza sana DC kwa kusikiliza maelekezo ya chama tuliyoyatoa. Kwa hiyo tunampongeza, najua mwakilishi yupo, lakini na sisi bado tutakwenda kumpongeza kwenye halmashauri ya wilaya kwa kazi nzuri ambayo imewasaidia wananchi hawa wa kitongoji hiki cha Maweni. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Mbunge, naomba niseme, mimi binafsi naomba nikupongeze sana kwa namna unavyotufanyia kazi na kutuwakilisha wilaya yetu ya Babati vijijini. Wanafanyia kazi kubwa sana. Nakumbuka kuna wakati hii kazi ya kuchimba mtaro ilikuwa ngumu sana kwa watu wetu. Uliingilia kati, ukatumia akili yako na uwezo wako wote kuona kwamba mtaro huu unachimbika ili maji haya yaweze kufika. Sisi hatuna cha kulipa kwako. Cha kwanza tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie, akupe hekima, akupe busara, akujengee mahusiano na watu ili unapoenda kulia shida za sisi wanababati iwe rahisi kukusaidia. Lakini la pili ambalo napenda kwa kweli niungane na wananchi kwamba tulipokuwa tuna shida hii ya maji umetuunga mkono. Hivi tuna sababu gani za kukuacha wewe mwaka kesho tusikuunge mkono kwenye uchaguzi unaokuja? Kwa hiyo haya mambo ni makubwa, na mimi nataka nikuhakikishie kama katibu wa chama wilaya tutakuwa pamoja na wewe kuona kwamba hatukuangushi, tutakuwa pamoja kwenye kuona kwamba unaendelea kuwa mbunge wa jimbo letu la Babati vijijini. Hongera sana Mheshimiwa mbunge. Lakini pia nataka niseme ndugu zangu wananchi, tunzeni miundombinu ya maji. Mmepata maji sasa, hii ni jambo moja. Jambo lingine ni kutunza hii miundombinu ya maji ili iendelee kutusaidia. Wapeni ushirikiano BAWASA pale wanapohitaji ili mambo haya yaendelee kuwa mazuri, muendelee kutoa huduma. Naona wameruhusu maji muunge mpaka majumbani. Hauna sababu ya kutoka nje unaenda kuoga, unatakiwa ukitoka ndani umetoka na suti kama mheshimiwa mbunge hapo, umeshamaliza mambo ndani kwa ndani. Maji yakiwepo tutaishi maisha ya kisasa.
Kwenye historia yetu hatujawahi kujua kama hapa Maweni tutakunywa maji ya bomba kiasi hiki. Maana Kwenye mambo ya maji tulizoea tu tuletewe tuuziwe kama petroli, kama unataka hayo safi, na hujui ni safi kiasi gani kwa sababu yameletwa kwenye matenki kutoka yalikotoka. Ama uende kwenye haya mabwawa ujichotee kama yapo, na pia kuna wakati hayapo. Kwa hiyo mheshimiwa, na mimi niseme kwamba nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wewe na chama changu na viongozi wote na wananchi wote wa vijiji hivi vya Endadoshi pamoja na Galapo ambavyo ndio vimehusika kupata huu mradi. Mheshimiwa, nafikiri mzee alisema hapa, na baraka yote ya sisi kupata maji ilianza na Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati huo ni mgombea mwenza, ni makamu. Hapa alisimamishwa na hiyo baraka imebarikiwa. Naomba tumfikishie hizo salamu zetu, tunampenda sana.